Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Before sijaendelea mbele kuwaonyesheni kitu ambacho nimekiandaa siku ya leo. Natumaini siku ya leo imekuwa siku ya furaha sana, Jumapili nzuri kabisa, Jumapili tulivu, na TZ Fashion tumekuja na kitu kizuri sana. Haya jamani, hebu niambieni, vibonge tupo? Yaani leo ni mambo ya vibonge tu hapa tulichowaekeeni. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili usipitwe na video yetu kila tunapokuwa tuna upload video. Yaani leo ni mwendo tu wa vibonge. Yaani wewe kama sio kibonge, please scroll video hii. Lakini kama wewe ni kibonge, basi baki na mimi hapa tuangalie mishono mizuri kabisa ambayo ni ya vibonge. Jamani, vibonge wanapendeza. Vibonge wakivaa wanapendeza. Yaani mishono ya leo ni very sweet. Mishono ni mitamu mpaka basi. Ukivalia na raba, I say unanoga sana katika mtoko wako ambao unataka kuvaa. Kwa hiyo kama ni kibonge, baki na mimi tuangalie mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Twende moja kwa moja kuangalia mishono yetu mizuri ya vibonge ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo na ni mizuri sana. Tukianzia na sketi nzuri za kupendeza ambazo zinakuwa na blouse yake kwa juu, chini si mnaona, yani full rubber, yani ni swaga kwenda mbele. Tukiangalia hiyo dress jamani, ni nzuri sana. Hii dress jamani, anavaa kibonge. Kama wewe sio kibonge, naomba utupishe, kwa sababu dress hizi zinakuwa zinamfit sana mtu amnene, yani yule kibonge kama mimi huwa zinamfit sana, maana mimi mwenyewe ni kibonge, kwa hiyo huwa zinamfit sana. Tukiendelea na mishono mingine kama hiyo hapo, yote jamani, hii nimeweka tight, yani sketi za tight pamoja na blouse yake kwa juu. Hapo si tunaona, yani kibonge ameweza kutufokea na hilo vazi hapo. Wow, mashallah. Tukiendelea na vazi jingine hilo hapa, ameweza kutupia na raba kwa chini kama hivyo tunavyoona hapo. Yani mishono ya vibonge jamani ni mizuri sana, inaweza kutufokea. Mishono ya vibonge yani ni mizuri sana kwanza. Haya, nataka sasa tuende tukaangalie jeans. Je, wanaweza kuvaa skin hiyo hapo jamani? Skin pamoja na kitenge chake, chini ameweza kuvalia raba, kilemba, amependeza sana katika muonekano wake huo hapo. Tukiendelea na mavazi mengine, yapo mengi sana, usiondoke. Yaani kama wewe ni kibonge, please stay na mimi hapa tuangalie mishono hii mwanzo hadi mwisho, ni mizuri sana. Tukianzia na mishono ya jeans jamani, skin ni nzuri sana ukiangalia na muonekano wake wa juu kama hivyo, tunaona kabisa hilo vazi ni nzuri na la kuvutia sana. Hapa tunaenda kwenye short dresses, lakini pia kwa wale ambao wanataka long dress basi zipo hapa hapa, tutajionea. Kwa hiyo baki na mimi tuangalie mishono ya vibonge kwanza ya migauni mafupi, sketi fupi, then tutawaonyesha mishono ya magauni marefu pamoja na magauni ya wedding ya vibonge. Kwa hiyo ni mizuri sana. Yaani wewe kama kibonge natumaini leo utaweza kufurahi sana. Yaani kama unaenda kazini kesho, aisee watakukoma kwa hilo vazi utakalotupia kesho. Tukienda hapa, mimi nimependa hair styling jamani ya hii vazi, nimependa sana hair styling yake ni nzuri sana. Hapa jamani tunazidi kufokewa na chuichui, nguo ya kibonge nzuri sana hiyo ya chuichui, lakini ni sketi. Hivyo ni juu kuna vitambaa viwili. Juu kuna cha mwamvuli, chini kuna tight. Tukienda hapo jamani, hiyo vazi, ili vazi jamani, tuliwaona watu wembamba wanavaa, kumbe hata sisi wanene kumbe tunaruhusiwa kuvaa jamani na tukapendeza, si ni ndio? Tukienda hapo tunaona jamani, nguo za kibonge ndo kama hizo zinazidi kutufokea, nzuri sana, zina muonekano mzuri sana. Yani hawa ni wale ambao vibonge sana. Kwa hiyo watu mtu anauliza, jamani, kwa sisi vibonge ndo hatuwezi kupata nguo ya kuvaa? Zipo jamani, nguo zetu ndo kama hizi tunazowaekeeni hapa, zote zinaona ni nzuri eh? Tunavaa mpaka jumpsuit, tunavaa mpaka trouser, tunavaa mpaka mabwanga sisi vibonge jamani. So msituvae madera tu, nguo nzuri mvae nyie jamani. Ha, hapana. So nguo nzuri wavae tu watu wembamba, lakini hata sisi vibonge pia tunavaga hizo nguo na tunapendeza na pia tunawazidi. Sawa eh? Kwa hiyo hapa nataka uniandikie comment. Comment nataka uniandikie hivi, hizi nguo ambazo nimeweka za vibonge zimeweza kukufurahisha?
Kama zimeweza kufurahisha, tafadhali weka komenti yako hapo. Lakini pia kwa mshono ambao utakao kuwa unautaka, pia unaweza kuweka komenti yako hapo na ukaniambia ni mshono gani utakao kuwa unautaka. Maana kila siku tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa inayotoka. Siku ya leo tumeanza na mishono mizuri kabisa ya vibonge, mishono mizuri hiyo hapo ya kuvutia sana, kwa sababu ndani tunakuwa tunaweka elastic nzuri sana na ya kupendeza. Kama hapo jamani, mnaona hiyo mishono yote ni konki mizuri sana. Tunaona hapo hiyo dress ni nzuri sana, inapendeza. Unaweza ukaweka kama hivyo hapo tunavyoona, ina muonekano mzuri kabisa wa kuvutia. Tukienda hiyo hapo nguo jamani, hapa tunaona jamani, mishono ni mizuri mizuri sana, inavutia. Nataka nielezee sasa hapa jinsi ya kuweza kudesign hii mishono kwa wale ambao madesigner, sababu madesigner pia wanapokea comments zao, wanataka kuona jinsi ya kuweza kudesign. Kwa hiyo hapa nitakuelezeni mshono mmoja mmoja jinsi ya kudesign, lakini sio yote, nitakuelezea tu baadhi. Tukianzia na mshono mzuri kabisa wa kitambaa, kitambaa kizuri. Tukianzia na kitambaa hiko hapo, hiyo unakata mara tatu. Kuna kipande cha juu, kuna belti, kipande cha chini na kipande cha chini tena. Kwa hiyo cha chini kinakuwa kinavuta marinda, hapo katikati tunakuwa unaweka belti, juu unaweka vitambaa vya kupishana kwa wale madesigner wanataka kujua jinsi ya kudesign. Hapo tunaenda kwenye nguo ya wedding. Hapo juu unakuwa unaweka marose. Kama unaweza kutengeneza rose sawa. Kama huwezi kujua kutengeneza rose, unaweza kuniambia hapo chini, nitakuelekeza jinsi ya kutengeneza rose. Niambia hapo nataka nijifunze jinsi ya kutengeneza rose. Kwa hiyo nitakuelekeza jinsi ya kutengeneza rose, linatengenezwaje na katika nguo na linawekwaje ili iweze kupendeza. Tukienda na nguo nyingine ni ya kitenge, lakini ni tight kama hiyo. Hapo mbele tunaona mifuko, lakini nguo ni ya kutight hiyo, tumeona kifua, tumbo na hips. Hapo unaweza ukaweka urembo tu, huo ni urembo ili kuweza kufanya hiyo nguo ivutie sana. Hapo tunaona kuna kamba hizo. Hizo kamba ni mbili. Kwa hiyo unaweza ukavuta zote mbili, au unaweza ukavuta moja, unaweza ukaachia zote usivute, na vyote utakavyokuwa umefanya itakuwa ina muonekano mzuri kabisa wa kuvutia. Tukienda katika mishono yetu mingine, kuna hiyo hapo jinsi ya kuidesign mikono mirefu. Hapo tumeweka kama mfano wa kamba nzuri tu inayokuvutia sana. Hapo tunaona jamani, hiyo nguo ni nzuri kwa sababu imetight mbele na nyuma, na hiyo hapo inavyoonekana na manyama nje, ina muonekano mzuri kabisa wa kuvutia. Tukienda katika nguo nyingine na vitambaa viwili kama hivyo, yaani ni plaining lakini inakuwa na vitambaa viwili, unaweka katikati, unakata kama mfano wa V, unakata kama mfano wa kola. Kwa hiyo hapo nadhani tayari umenielewa nikikuelewesha hivyo vitu. Tukienda katika nguo zetu nyingine ni hizo hapo, zina muonekano mzuri sana wa kuvutia na muonekano wa kisasa kabisa. Suti pambe hiyo hapo tunaiona. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakieni siku njema. Bye bye.